Ninawaomba tuendelee hivi kama tulivyolelewa kama wana Dar es Salaam, tusije tukarudi nyuma. Tuendelee kuilijenga jimbo letu la Bagamoyo. Nashukuru sana, nilikuwa kule Bagamoyo nikakutana na ndugu yangu pale Yurik. Yurik yuko kule, nimemuona leo. Tulikutana sehemu katika familia yake kwa dada kule Bagamoyo, sehemu ya Kitopeni pale. Tukashirikishana mengi, tukaongea mengi, na mambo aliyofanya yalikuwa makubwa siku hiyo. Nashukuru vile vile kumuona kwa hapa, alisema ni Wambweni hapa, na kweli nimemuona ni Wambweni hapa, na akashirikisha kwamba wanafanya juhudi kwa ajili ya kanisa hili, na naona juhudi hizo zinavyoendelea. Basi ninawaomba vile vile hata siku nyingine mvuke mwende ng'ambo ya Dar es Salaam, na kule ambukiza malezi mlio nayo, ambukiza malezi mlio nayo kule, saidia kule. Wenzetu wana mikakati maalum ambayo wanaifanya kwa ajili ya uinjilishaji eneo lote la Bagamoyo. Sisi tumetoka huko, tunajua malezi yetu. Haya malezi tuwaambukize wengine. Ili tuwaambukize wengine tunahitaji kuwa wamisionari. Tusiye tukakaa tu hapa Mbweni, twende tuangalie vile vile. Nadhani mmeona hata katika mitandao. Bahati nzuri napotembelea vigango, napotembelea parokia, mara nyingi narusha ili kuwashirikisha muone yanayoendelea katika jimbo letu la Bagamoyo. Maanake unaweza kufikiri kwamba kote sawa na Mbweni. Hapana. Kuna sehemu ambapo kuna kanisa la udongo, kuna sehemu ambapo kuna kanisa la nyasi, mjue hilo. Lakini wanachangamka, wanafurahi. Sasa wanapofurahi hivi, huwezi ukawaacha hivi hivi. Tunahitaji kuwa karibu nao, kuwalea hawa ili wafikie hatua ya Mbweni. Wafikie hatua ya Mbweni na wao waseme tunataka kujenga kanisa kama hili. Na lengo la jimbo ni kuendelea, maana kuwa na parokia nyingi pasavyo, ili waumini wa jimbo hili waweze kupata huduma za kiroho kwa ukaribu zaidi. Sala sivyo watafikiri kwamba hivi askofu ndio nani? Maana wakati fulani unafika kigango fulani wanakuambia sijawahi kusikia, hatujawahi kusikia unayoyasema, au hatujawahi kuona askofu. Sasa ndio maana sasa mama kanisa ameona hivyo kwamba sasa tutangaze jimbo la Bagamoyo ili huduma iwe karibu. Sasa nikiangalia kusema kwamba jimbo la Morogoro lilikuwa kubwa, wewe kutoka kule mpaka uje mpaka Bagamoyo lini? Uende Mandera mpaka Vigangoni lini? Na sasa amekuwa jimbo inawezekana kwenda mpaka Kigangoni. Na sasa katika vigango hivyo wavilee, vikue na mwisho viwe parokia ili wapate huduma pale. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa. Yaani mkitembea kule unaweza kusema mimi naomba nisaidie kigango hiki. Leo najitoa kwa ajili ya kigango hiki, kutokana na hali walio nayo. Nyinyi wenyewe mnaweza mkaona, kama mmeona kwenye mitandao basi mnaweza mkatoa uamuzi ambao ni wa busara kabisa na ni wa hekima kwa ajili ya kufanya uinjilishaji kule. Tuwasaidie kukua katika imani na vile vile katika kuliendeleza jimbo na sehemu hiyo. Na vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru wanahabari kwa kazi nzuri wanayofanya, na ndio maana tunaeleweka ulimwengu mzima. Hapa tuna Jugo Media, kuna Radio Maria, kuna vile vile Marian Online TV, kuna MuPhilip Media. Wote hawa wako hapa. Ndio maana kila mara tulipo matukio yetu yanachukuliwa, yanaonyeshwa kopote kule. Kwa wanapoondoka, wakati mwingine mwenyekiti, wewe mwenyewe unaweza kaangalia tufanye nini? Ngoja tuwape 10,000 hii Na wao wanapoenda nyumbani wawe na nauli tu iwasaidie wafike nyumbani walikotoka. Kwa hiyo nalo ni ukarimu kwa hawa na kuwapa moyo, kwa sababu vyombo vyenyewe hivyo vinahitaji vile vile maendeleo, vinahitaji kwenda mbele. Nawashukuru sana kwa kazi mnayoifanya. Asanteni sana waumini, hongera sana wanakwaya kwa kuimba. Ni UKWAKATA bila shaka. Sasa sijajua UKWAKATA wa kwaya ngapi? Mbili. Kwaya zenu hizo wanawake ndio wengi, wanaume wachache. Wanaume na nyie jamani, jitoleeni kuimba wawe muwe wengi, sawa jamani? Na UKWAKATA fanyeni bidii kabisa kujiunda, hata tutakapokuwa na misa yetu ya kwanza kabisa tangu tumekuwa jimbo, ile Jumatatu ya Pasaka, tuonyeshe tunatue kwa kishindo na tufanye vizuri. Na mwanzo mzuri ni nusu ya kile tunachokiendea. Tunaenda wapi? Mbinguni. Ni nusu ya tunachokiendea. Sasa sio kufa tu, lakini na najua kwamba kesho inaweza kuwa mwisho wa ulimwengu. Tuishi kama leo Mungu anakuja kunichukua na imbe sifa zake. Kesho naweza nisifike na Mungu anaweza akanichukua usiku wa manane, niimbe sifa zake vizuri. Kwanza kujitolea. Na hata hivyo katika kwaya mbili najua sio ninyi tu, kuna wengine labda wameimba misa ya kwanza, siwezi kujua. Lakini kuna wengi tu hawajafika. Salamu kwao, wasalimie sana, waambie matukio ya parokia ni muhimu sana. Kwamba tuimbe pamoja na tusaidiane. Asanteni sana waumini, asanteni sana wote, asante sana baba paroko na dekano kwa kunipokea vizuri na kwa yote mliyotenda kwa ukarimu wenu. Mimi nimeambatana tu na sister yuko kule na ndugu yangu pale Joseph. Kwa hiyo hawa ndio tumeambatana nao katika safari yetu kutoka kwa Bagamoyo. Hao wengine na wao wakuja, lakini wakuja na safari zao, na nimefurahi kumuona ndugu yangu huyu tangu tumetoka Dar es Salaam hajawahi kuonekana, leo nimemuona.